Senator wa Nairobi wa nani? Kule Siaya 2027. Mr. Speaker, we want to be realistic and mature and we want to say sense here. Mr. Speaker, kwa hii economy ya Kenya, huwezi niambia somebody ana bought gari over 55 billion, Mr. Speaker. That is a huge corruption. Na hiyo corruption imeanza na mkubwa wake. So mimi sioni, mimi Mkenya na overtaxiwa na William Samoei Ruto, then malegend wake, watu wake wananunua gari, then wana import from outside the country. Kwa nini kama hizo pesa ni genuine venye wanapatanga hizo pesa? Kwa nini wasinunue magari na machopa nchini yetu ya Kenya? Wananunua nje. Kwa sababu hizo sio pesa za lali, hizo ni pesa za wananchi. Na huku Turkana mahospitali watu wanakosa dawa. Hapa Mama Lucy watu wanakosa dawa. Hatuwezi kubali Oscar Sudi lazima akuje in board atuambie hiyo pesa ametoa wapi, over 55 billion amenunua nayo gari. Wakenya wanalala njaa. Wakenya wamebomolewa. Wewe na bosi wako munaenda na munafanya corruption, munaumiza Wakenya. It's high time mama viongozi wetu tuambie ukweli, kwa sababu tusipoambia ukweli then watalala katika kazini. Hii ni upuzi. Hii ni upuzi yenye hatutakubali. Oscar Sudi, lazima utuambie hiyo gari over 55 billion umetoa wapi? Umetoa wapi?
Sio 55 billion.
Million.
55 Unajua bilioni wewe?
50. So Oscar Sudi, rafiki yako hapa Nura ameniambia kwanza yeye ndiye ameleta hii mada. Wewe Oscar Sudi, Oscar Sudi, Oscar Sudi, tunataka utuambie hiyo pesa umetoa wapi?
Wewe. Wewe, wewe, wewe.
Na hata deni hujamaliza. So deni, ako na deni.
Deni ya Ya nani?
Ako na deni ya mtu wetu.
Mliandikana na yeye ako na deni.
So lazima Oscar Sudi umalizie Nuru Okanga deni yake na uache kununua gari over 55 million.
Wewe.
Ama Nuru vipi?
Wewe.
Lazima amalize deni. Nikienda kwa mada nyingine, unajua hapa nchini Kenya sisi wa Kenya tutakangi kupewa promise, na promise ukitupatia lazima promise ikuwe fulfilled, na lazima Oscar Sudi a fulfill promise yenye alipeana. Hiyo ilienda worldwide, lazima fulfill promise yenye ulipeana. Nikienda kwa mada nyingine, Mr. Stephen Musyoka Kalonzo, mimi nataka kukuambia wewe usiogope mtu. Watu wamechoka na Ruto. 2027 usipokuwa kwa ballot na Ruto kuwe hata na cockroach, watu wanaweza pea cockroach. So Oscar Sudi, so Kalonzo, tafadhali mimi nakuomba 2027 wewe ndio kiongozi yetu, kuombozi.
Ongea Kiswahili.
Tutolee huyu Ruto, tutolee huyu jambazi, kwa sababu amenyonya damu yetu, amenyonya wa Kenya.
1 minute.
So nakuambia William Samoei Ruto, you are going home. You are going home 2027, early 2027 unaenda nyumbani. Hakuna venye wa Kenya wanaweza umia kwa mambo ya uchumi. Then huyu Mr. William Samoei Ruto anaenda America, ana sign deal na ule Joe Biden. Eti sisi wanaume, eti mimi mwanaume, eti nigongwe nyuma na mwanaume. So hiyo vitu tumekataa, tutaki kiongozi uongozi ya William Samoei Ruto. Ruto must go home. Wenda Raila atamsupport, wenda Raila atamsupport. Ruto, you are going home. You are a one-term president and I'm assuring you when I'm while standing here at Jacaranda, unaenda one term kwa sababu sisi tumechoka na wewe. Umetukula, umetunyanyasa ya kutosha. Kuna watu wengi wenye wanaweza simama. Kalonzo kama ni muoga, tunaleta Ndindi Nyoro na Babu Owino wakuwe president of Republic of Kenya. And I'm not lying. This is a pure indication, a pure truth. Hao watu wanakuja wakati mimi nakuwa senator wa Siaya County kwa sababu eti Oburu ni youth. Oburu ni youth wa Siaya. Eti Oburu ni youth yangu.
So Oburu, kuwa ready kuenda nyumbani kwa sababu hakuna kazi yenye mmefanyia wananchi. Sijawahi ona Oburu akiwa Senate eti ana oversight the government.
Oburu ni yatima bwana wewe. Oburu ni yatima.
Sijawahi hata kuwe yatima.
Malizia bro.
Oburu unaenda nyumbani.
Oburu ni yatima bwana.
Tu, hivi tubaki tu na Orengo.
Mama yake hayuko.
Lakini Oburu unaenda nyumbani 2027 kwa sababu tumechoka na wewe.
Sema ume, sio kama uendangi nyumbani.
Tumechoka na hata baba yangu amechoka na Oburu. Baba yangu amechoka na Oburu. Na baba yangu ako nyumbani. Unajua hii kitu naambia Omosh kila siku. Nikisema tume, watu wako wengi Siaya.
Ori uendangi nyumbani.
Wewe umejua kwetu. So Oburu anaenda nyumbani 2027. Asante.